Unaikumbuka hii TBT? Bwana, leo kwenye Wasafi Village, si unajua leo ni TBT na TBT mambo alikuwaga ni mengi yani. Bwana, umeipata hii? Hiyo kali eh? Yenyewe hiyo. Mimi naita TBT Village Challenge, na leo kama kawaida yangu naenda kila chumba na nitawagongea ngoma za TBT. Twende, nataka nianze na Mshana Raymond Mshana. Unaipata hii? Yenyewe? Hii kofia? Hapo fresh. Let's go.
Mimi Kidude binti Baraka.
Mshana. Amka. Njoo, njoo.
Leo utanisamehe.
Twende.
Nimelala.
Mshana, Mshana.
Deriki, Deriki. Mimi sijalewa lakini.
Twende. Twende Mshana. Mshana.
Mimi narejea nyumbani namkuta sebuleni.
Jamani, tafuta.
Leta sebuleni.
Mimi narejea nyumbani namkuta sebuleni.
Sebuleni sio hapa, njoo sio njoo njoo.
Amekaa na mume na watoto na mikono mfukoni.
Tupe basi, tupe. Hey.
Mmoja kamtoa shilingi kamrusha ukutani.
Ah, wewe mpaka kapo.
Twende tupe kwanza. Leo TBT unajua.
Leo jioni.
Leo TBT.
Sasa unacheza hivi.
Twende hivi.
Unajua unacheza kama unajua watu wenye vitambi kuna ushaona wacheza kwaya, wacheza kwaya. Eh? Kama kwaya.
Toka udogo ni jeuri sana, jeuri sana. Amada toka udogo ni jeuri sana. We Ahmada kamkuta mzee na kidude kamtukana, kavimbishwa domo na wachawi hawezi kula, hawezi kula.
Basi nipe simu yangu sasa. Nipe simu yangu. Nipe.
Akinato rekodi.
Sikia Bibi Baraka.
Unajua bwana Akhenato rekodi. Bwana Akhenato rekodi kabisa, Akhenato rekodi.
Hapo tu.
Sanya amelewa, Sanya amelewa, Sanya wetu amelewa na tusumbua sisi asubuhi. Sanya acha pombe, acha pombe, acha pombe, ndio maana ulali unakashika maiki kila muda na wewe.
Arbab Habib.
Nakumbuka wapi?
Nawaza switch yangu jamani.
Kwa sisi Yesu ni Bwana, siku zote tunaimba, si Yesu ni Bwana. Anana mchana simba Yesu ni Bwana, anana naimba na kusujudu Yesu ni Bwana, ametumana na kusujudu Yesu ni afu kwenda wote tunaimba si Yesu ni Bwana, ni Bwana ame chana naimba Yesu ni Bwana, nikawa naimba.
Hapo kuna ile
Umetoa wapi? Yesu ni ile kwa shona piga na kusujudu ile wewe kasi afu narusha miguu ametuemeleza Yesu, Yesu ni Bwana.
kama unazunguka ile.
Hey! Yesu ni Bwana na tumadilisha sisi, Yesu ni Bwana.
Hapo. Twende hivi.
Yesu, Yesu. Yaani hapo sasa hapo kwa balaa. Na kusibiunu Yesu ni Bwana. Amen. Afu kwa ya kugonga Yesu ni Bwana ametubadilisha. Ah, umekosea.
Ni Bwana. Mara mbili, twende. Hapo, hapo. Amen. Afu
Wewe unakosea. Siwezi kulala kazi.
Ah, kweli unapenda kazi, safi. Na ndio inavyotakiwa hiyo. Kwa hiyo unataka nifanyeje?
Twende. Hata kidogo yani.
Ah, okay. Sasa wewe kitambaa cheupe lazima uwe nacho wewe.
Hata hii tunaenda.
Ah, uwe nayo. Eh, hayo lazima ufanye. Eh, hivyo.
We. Hao wazee walikuwa wabaya.
Hatari, hatari, hatari sana mwanangu, hatari sana.
Kwa mimi niende hapo.
Old school.
George yuko wapi?
Old is gold.
Malipo yake ni kama rangi ya chungwa. Ah! Malipo yake hata sijui. Hiyo ngoma zamani hizi.
Ni gani cost wewe nachoka kabisa.
Derek.
Hizi ngoma hutaki kutumia nguvu, sawa? Taratibu.
Yaani pole pole au sio?
Asante.
Hebu kama mstari mmoja.
Nachoka kabisa.
Derek, unajua issue yetu eh? Sawa kaka. Twende twende twende.
Huyo hapo.
Woo, jambo kile. Wake up kaka. Mzee Bopolo.
Wewe.
Kinachonishinda nyumbani kwao umezidia ukali,
Wewe.
Kamata mic. Kamata mic.
wapate tulia, nachoka kabisa.
Ambangile.
Wewe.
Hapo.
Ah. Yaani unacheza hivi huko chini ukijua kuna supu ya ulimi.
Supu ya ulimi.
Wewe chapati tatu. Juisi ya passion mixer embe. Highness Derrick on the camera.
Mungu akuweke.
Mungu aniweke.
Amen. Amen. Jamani Derek. Naleta mgongano. Nipe tano na mimi nikurushe mpaka kuche. Nipe tano na mimi nikurushe mpaka kuche.
Wangu msisite, njoni mnipe tano, nipe tano mpaka ni
Hapo ba Adela, twende kidogo. Adela.
Tano.
Tuimbe kidogo.
Unipe tano na maanisha kuna jilas. Maisha ya sasa ya kulipa na visasi, hospitali madawa bei ya ghali, mchana tunalia njaa kali. Oh, nipe tano.
Leo TBT eh?
Wape hiyo sasa.
Wako
Masikio nimeziba,
Babu. Babu bwana. Nikajua tu hizi bwana ni ngoma zako na leo ni TBT. Hebu tupe.
Nini?
Hii.
Naweza nikupe nini?
Tupige mistari kidogo.
Ah. Nimekuja kuchukua pasi.
Ah, babu.
Bana. Umelala bana. Mambo yanaenda.
Manake mimi nakumbuka kabisa sisi tulikuwa tunatangaza mpira. Kila ukienda kwenye mechi lazima uwe na neno jipya. Utatoka na neno jipya. Na linakubalika. Nakubalika kabisa. Ama kila unapoingia studio kufanya kuzungumza na watu, lazima unakuwa na vocabulary. Maneno mawili matatu umeuliza Kwa jirani zako, kwa wataalamu, kwa mtu marafiki zako, jamani, hivi nani fulani, ama umelisikia neno kijiweni, unaliona hili kwa vijana, hili nimekwenda kijiwe hiki, nimekwenda kijiwe hiki, nimekwenda kijiwe hiki, wanalitumia ile, maana yake nini? Ulifanyia utafiti kwanza, unalipata kwa kina, likioana unalitumia na linaenea. Lugha, nukta ya lugha, jifundisheni lugha, sio lugha, lugha. Tamkeni maneno vizuri, yatamkeni maneno yale. Sisi tulikuwa na watangazaji wa Chaga, tulikuwa na Muhaya, Wahaya. Mkikaa hivi pembeni hivi, Muhaya pasei kabisa, yani da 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 da, huwezi kuamini. Lakini mpeleke studio, akishaingia kwenye microphone pale kabadilika. Na sio kubadilika kwa ubaya, hapana. Amejitengenezea mode yake kuzungumza Kiswahili, standard Swahili ndio kilichokuwa kinatusaidia. Lugha ya Kiswahili tulikuwa tunaizungumza. Hata Mchaga, kulikuwa na mtangazaji mmoja Mchaga akizungumza nje hivi, mzee baba wangu niwaambie kweli bwana wewe ndio, lakini akikaa kusoma habari anasoma vizuri. Mimi Mluguru nilikuwa na tatizo la R na L. Ndio ilikuwa tatizo langu kubwa sana. Naingia mwaka 74 ule nikasoma habari ya kushtukiza mara ya kwanza pale, nikapata tabu kwenye R na L. Lakini kulikuwa na mtu, kwa sababu mnapofanya kazi kama hivi hapa ni wote muwe kitu hiki kimoja. Huyu akikosea unamwita, bwana wewe unatuambiaje bwana Iringa bwana, kule ni Iringa bwana, hakuna Dar es Salaam bwana, kuna Dar es Salaam. Na hilo ndio tatizo kubwa sana. Dar es Salaam, Dar es Salaam, jamani, hakuna Dar es Salaam, kuna Dar es Salaam. No, mkienda hivyo mkafanya kazi kama kikundi kimoja, kuelimisha, kusaidiana. Sisi ilikuwa pale Radio Tanzania, ukitoka kusoma habari hivi unatizama macho ya wenzio hivi. Ukiona Dar es Salaam ndio unakwenda zako kantini pale, unakaa unakula namna hii, unaona da, leo nimetoka salama. Ile hofu, sio hofu mbaya, hapana, kwamba heshima iwepo kwenye hii, kwa sababu hiyo ni kazi na kujengeni umaarufu, mnawafundisha. Kuna watu ni role model wa watu, tunasema bwana akitangaza mtangazaji fulani bwana, siku yake ndio imetimia. Yaani asipomsikia mtangazaji fulani siku haijatimia. Sasa watendeeni haki kwa kuwazungumzisha lugha nzuri. Halafu kingine, utamaduni wetu. Jamani, sisi kama Watanzania tuna mila na desturi zetu. Tunazo kina mama zetu hawa na sisi Manjemba tuna taratibu zetu. Nadhani kwa ujumla wetu tumelelewa katika taratibu zetu. Kwa hiyo kuyakinisha tu, hata kama ulikuwa na mazonge yako nyumbani ama una tatizo lako nyumbani, cha msingi ni kuweka heshima kwenye hii kitu. It's a very dangerous. Hamjui tu, kuna watu wengine hapo wakitoka hawezi kupata kazi popote. I'm telling you. Nataka niwaambie ukweli. You won't get, yani huwezi kupata kazi popote. Na kuna wengine wanasema atatoka lini yule? Yule bwana akitoka yule, yule bwana. Wala utembea tu watano. Kwa sababu mnajiexpose. Kila mtu anajua weakness zenu, ubora wenu. Wanajua. Sisemi kwamba sio bora, hapana, mko bora kwa Wasafi, kwa redio yenu, you are the best. All of you. Mnatangaza na wasikia. You are the best, all of you. Sasa jitahidi, jitahidi uvuke. Na kuvuka ni kufuata misingi na taratibu na kanuni za kazi. Ikiwa we mdomo wako unasema tu maneno ya ovyo, alafu unarudia maneno yale yale tu. Mpaka mtu unapewa jina la maneno unayosema. Nani yule mtangazaji wa nani yule? Lugha ya Kiswahili tamu. Lugha ya Kiswahili ni tamu sana. Na Ni lugha ambayo inapendeka sana. Mimi nilipokuwa natangaza radio Japan, ilikuwa kila siku za Jumatano huwa natokea gate number 5, naita gate number 5. Nikitoka kule nakuta umati wa watu, mabibi na mabwana, yaani wananisubiri niongee nao na watie saini, mwingine nimtilie saini kwenye nini, kama vile kila siku ya Jumatano gate number 5. Nikitoka pale unakuta Wajapani wengi, mnakaa mnaongea Kiswahili, wanakuchukua wengine, mnakwenda kwenye party, mnakaa, wanapenda vile wanavyokusikiliza, kwa sababu mtangazaji aliyetoka pale alikuwa kutoka Kenya. Sasa Kiswahili cha Kenya mnakijua, ile mbilinge, yani ile piga konde moyo, unaona ile mtu na kamata hii, unaona. Sasa walipokuwa mimi ninasema Kiswahili kile, wakawa wanauliza hii ni lugha ya Kiswahili, mbona tamu masikioni kuisikia? Kwa hiyo wakawa wananisubiri kule, nikitoka nakaa unaongea nao, na wengine wanaotaka wanajiorodhesha, unawafundisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nadhani nimejitahidi kuwaelezeni katika misingi hii mitatu kazi ya utangazaji: kuelimisha, kuburudisha na kupasha habari. Sasa katika kuburudisha, nyinyi ndio mmeshika sana, na alhamdulillah mna sasa hivi mna vijana, mfano CEO wenu ni mwanamuziki mkubwa, unaona. Sasa watendeeni haki wanamuziki wa Tanzania, vijana wenzenu, kwa sababu nyinyi ndio mnatupeleka hivi, mnatupeleka katika miaka 10, 20 ijayo, mtakuja kuwa kama sisi sasa. Bwana, wakati wetu ndio tulimla fulani, tulifanya hivi, tulifanya hivi, unaona. Kwa hiyo katika kuburudisha mimi sina wasiwasi sana na nyinyi, isipokuwa acheni kukatisha nyimbo. Nyimbo pale penye utamu ndio basi, mimi ndio mwenyewe DJ hapa niko, ukinicheki kwenye Twitter, Facebook na nini. Facebook kaka, kila mtu anayo. I just want to listen to the piece of music. Nakwambia ni kweli. Jamani, nikwambie ni kitu, wazungu wajanja sana. Hivi mmesikiliza radio zao? Mmepata tabu ya kwenda kusikiliza FM radio zao? Did you ever dare to listen to the radio station? Sasa mtu pale mwenye mziki pale Aslay ndio anasema yeah. Naam, basi utanioni ukinipata mimi kwenye Twitter, Facebook hapo nani. Afu mziki anaosema pale ndio kweli kile kipande mimi ambacho napenda nisikilize. Chena kuchukia kweli kweli. Nyie hamjui tu mnatukana kweli kweli. Yaani bwana. Tena nasema maneno ya heshima, nyinyi mnajua matusi wanaotukana. Kweli nakwambieni kweli. Play the music, cheza mziki umalizike. Siku hizi vijana wanapiga mziki mzuri sana, mimi napenda sana. Nandy anaimba pale, basi pale kwenye sauti yake nzuri, unajua basi ni kama hivyo, ni huyo ndio Nandy tena, manake da Nandy huyu na Aslay sijui bwana, Nandy wanamjua na Aslay wanamjua. Let the lady finish his music. Mwachie maskini ya Mungu amalize mziki wake vizuri. Msikatishe katishe nyimbo. Msikatishe nyimbo. Wenzenu wale wanakatisha nyimbo. Mfano, mimi nimefanya DJ. Nimefanya vipindi ya DJ, nimefanya. Piga mziki pa, mziki mzuri. Zikija tu zile sahani santuri, wakati tunaletewa santuri, tapu unachagua, utampiga huyu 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 na huyu. Nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa Philips Radio Club. Philips ndio yenyewe, sauti safi, sauti kubwa. Na msikilizaji, karibu katika kipindi cha. Leo hii tutazungumzia radio ya Philips namba 567 ambayo ina ubora wa hivi na nini, inaruka masafa, ina bendi tatu ya nini na nini na nini na nini na nini. Kwa maelezo zaidi, hebu subiri, unaingiza mziki pale. Hop. Unaingia. Sasa si mnapenda kwamba ile mziki wakati unapigwa ile unataka useme huko under. Mpigie mtu mziki uishe, tafuta mziki mwingine ambao unaotaka kusema under normally, usio na maneno. Ambapo nyinyi siku hizi sijui mnaweka kitu gani, sijui kinakuwa kinaendelea tu pop, pop, back to back mnaita inaendelea. Sasa vile vitu mnavyo, Alafu maskini ya Mungu, huu mziki mtamu, manake kuna mtu anataka msikilize, asikilize mziki tu. Sauti yako ndiyo anaipenda, lakini anataka kusikiliza mziki tu. Unaona? Anataka kusikiliza mziki tu. Unaona? Sasa msipendelee sana kukatisha katisha mziki. Mnatuudhi jamani. Na wala kutokatisha mziki sio kwamba unaonekana mtu wa zamani. Hapana. You can katisha mziki, lakini mwachie kwanza usikilize, afu unaweza ukaurudia tena ule ule. Ukaurudia tena, kisha usikia mpaka mwisho. Na msikilizaji basi leo tu unataka wewe Aslay ili umkatize katikati, maanake upige ule uko kati, yani upige umalizike. Kama unataka kusema unaweza ukaupiga tena ule, unaweka anda, unaweka, ukiweka kitu kingine kinanyanyuka, kitu kingine kinakwenda fuli, kisha malizika. That's the thing. La mwisho, wangapi hapa wamepitia shule za uandishi wa habari? Almost all of you. Okay. Sawa. Mjenge tabia ya kujikumbusha. Wengi mna certificate, mna diploma, wengine mna degree, lakini elimu haina mwisho. Pendeleeni, jengeni tabia ya kusoma. Siku hizi mna mitambo iko mingi, taaluma, yani vifaa vya elimu viko vingi. Gawa muda wako vizuri. Umetoka kwenye program, jipange, lakini kabla hujakwenda kulala, tafuta dakika 10, dakika 15, unasikiliza habari za dunia. Unasikiliza mambo dunia imekwendaje outside Wasafi, nje ya Wasafi, unasikiliza dunia inasemaje, upate sauti nyingi. Ni aibu sana kwa mwandishi wa habari kuja unaulizwa leo South Africa kimetokea nini, you don't know. Ni aibu sana. Na kuna wengine shehe, hata hapa kwetu nyumbani, bwana leo habari kubwa, jamani leo habari kubwa nchini ni ipi? Ah bwana sijui bwana, unajua mambo ya uchaguzi na nini. Kumbe maskini kuna mtu mkubwa amekufa shehe. Kwa sababu nikwambieni ninyi watu wanawatizama kwa mtazamo wa juu sana, wanawapa heshima kubwa sana, lakini mnajidharaulisha wenyewe. Na kama nilivyokuambieni, kazi yenu nyinyi, unajua nyinyi mnasimama, mmesimama kileleni hivi, huku kuna serikali na huku kuna wananchi. Mnaelewa hivi kwamba huku kuna serikali na huku kuna wananchi. Kazi yenu kuwapasha habari wananchi, kueleza serikali inafanya nini kwa wananchi na wananchi wanataka nini kwa serikali. Mnapita katikati. Sasa mnachotakiwa mjielimishe. Usende mtoto mtangazaji tu eti unalala hapa, habari msiba mkubwa, mtu amefariki mkubwa, asubuhi unaamka vipi? Namna gani? Mambo huko. Siku hizi bwana uchaguzi tu. Hapana, mimi bwana uchaguzi kuna kitu fulani kimetokea. It's a very big shame. Ni si busara. Sio busara. Jitahidini. Jitahidini. Hata habari yako ya muziki basi. Hebu zijue habari za muziki, habari zako za michezo. Wana mchezo siku hizi wanajitahidi sana. Maanake akikuelezea habari ya Mbappe wa Ulaya pale, utafikiri kazaliwa naye baba moja mama moja, maanake anamjua anavyohema, jana alifanya nini, leo kesho atafanya nini. Unaona eh? Sasa na habari za nyumbani mzijue hivyo hivyo. Alafu muwe wabunifu, mbuni vitu. Unaona siku hizi Tanzania tumeendelea, tuna mambo mengi sana ya kufanya. Siku hizi watu simu zimefika mbali, na msifikirie kwamba watu wote wana simu hizi za wanatumia mitandao, lakini mawasiliano ya simu yamefika mbali sasa hivi. Muwe wabunifu, mna vipindi gani mnaweza mkafanya. Unaona? Niwaulize wakubwa hapa, mna monitoring section hapa? Hamna. And that's a big mistake. Lazima, lazima, lazima Muwe na kitengo kinachoitwa monitoring system. Mnakaa pale, kuna watu kazi yao kusikiliza matangazo kutwa nzima. Mtasema da, hii inakuwaje bwana, ile da kazi bwana, haiwezekani. No, nyinyi mnapiga sehemu kubwa ya muziki, lakini kuna mtu responsible anasikiliza matangazo ya kutwa nzima, and then akiondoka ama anakuja kama wanapokezana watu wawili, anakuwa na ripoti ndogo, leo mambo yamekwenda sawa sawa. Ah, bwana mtangazaji wa kipindi kile cha saa 7 na saa nini bwana kasema neno bwana, da, mimi mwenyewe nimeogopa. Unanielewa eh? Anakuja mtu, anakuja bosi ambaye atakuwa mkuu wa kitengo na wafanyakazi wake kama wawili watatu, anachukua, mnaanza kulijadili kabla hamjapigiwa simu kule. Unanielewa? Lazima muwe na kitengo hicho kinaitwa monitoring section. Mnasikiliza matangazo. Sasa hicho kisiwafanye muwe woga, ah bwana, siku hizi wanatusikiliza bwana, ah jamani shai sana wanaso. Hapana, kitakujengeni nidhamu ya namna fulani hivi kwamba sisi kama Wasafi hatutaki tuharibu, tunataka ama ile monitoring itawasaidieni vile kusikiliza. Ah, bwana, mbona mtangazaji fulani anatumia neno hilo hilo bwana kila siku? Mnamuita bwana, bwana, hivi wewe huwezi kujiongeza bwana? Basi wewe kila siku neno hilo hilo tu bwana, wewe nini unasema hivyo hivyo tu bwana, kwani hamna neno lingine? Bwana, usitufanyie hivyo bwana, sisi tutakubadilisha kwenye kipindi. Anastuka, anaendelea. Ama nyie hamna material, wewe ulirudia, wewe unapiga nyimbo hizo hizo tu. Kama una mpenzi wako mmeudhiana bwana, usituletee hapa bwana, nyimbo ziko nyingi. Unaona bwana, ndiyo faida hiyo kweli. Unajua kazi hii mbaya sana. Ukiendekeza sifa za marafiki zako wanakufungia. Wanakufungia. Yaani ukienda wewe dunia yako ni hawa watu watatu unawasikiliza. Leo ukimuuza, ah bwana leo da. Unajua leo bwana da. Yaani wewe fikra zako ni hawa watu watatu. Wakati sio. Wakati sio.
Wewe unawajua Diamond Rock wewe? Wamekuja kutubless katika kijiji chetu cha Wasafi Village. Yaman, imara sana. Familia inazidi kuwa kubwa mzee wangu. Kama unavyoona brand zimekaa zimetapakaa hapa, kuna Diamond Rock, kuna Diamond Rock nyingine ladha tofauti hapa vodka, alafu kuna Hanson Choice. Yaman, things are one, things are cool. Bana, nataka nizungumze na baadhi ya watu ambao naamini watakuwa ni watumiaji wa mchongo wa Hanson Choice, wa Diamond Rocks. Bana, mzee wangu Renyagila huyu hapa. Ukimwangalia tunaona kabisa huyu ni mtu wa vitu hivi. Ndio maana nikaona niongee naye hapa mzee wangu.
Yes.
Habari ya kazi?
Bwana bomba sana.
Shwari kabisa.
Kabisa kabisa.
Kijiji unakionaje?
Ah, kiko vizuri sana.
Mambo safi. Bana, tumepata dhamana ya kutembelewa Na wamekuja kutuunga mkono katika kijiji chetu. Hawa jamaa wanaitwa East African Spirit Limited na wana vinywaji vyao tofauti tofauti kama unavyoviona hapa. Kuna Hanson's Choice, kuna Diamond Rock, afu kuna Diamond Rock Vodka pia. Tofauti tofauti hizo hapo. Unapewa chaguo, umepewa option ya kuchagua kinywaji ambacho ungependa kukitumia. Je, nikikwambia uchague moja hapa, utapenda kuchukua kipi au unywe ipi?
Kwanza nikwambie kitu kimoja kwa bidhaa, unapokuwa na bidhaa kama hizi
Aha. Yeah. Yeah.
unapokuwa na bidhaa kama hizi
Bidhaa.
kwa sisi watumiaji ni kwamba hapa mzee unaingia kwenye, kwa sababu hizi zote unaweza kutumia kwa nyakati tofauti, kwa nyakati tofauti.
Zote unaweza kutumia? Kwa sababu gani? Nielekeze mimi.
Sasa wacha nikupe maelezo vizuri. Kwa nini nasema unaweza kutumia kwa nyakati tofauti? Unajua vinywaji vya namna hii kwenye brand kama hizi ambazo nimeshika, ni kwamba moja, sisi tunasema ini mvinyo veritas, yani kwenye mvinyo ndio penye mazungumzo.
Naam. Ini mvinyo veritas.
Veritas, kwenye mvinyo ndio kuna mazungumzo.
Aha.
Kwa hiyo hizi unapozitumia, kwanza unapata fursa ya kuzungumza na wenzio bila kupoteza focus.
Hizi confidence.
Yani mnaongea vizuri, mnamaliza, mnapanga dili yenu inakamilika, safi.
Umenyooka hivi.
Lakini ukumbuke pia tunapaswa kuwajibika kesho.
Hangover sasa tunaizungumzia hiyo.
Hiyo ni hangover tunaita kwa Kiswahili mning'inio. Yaani hapa hakuna mning'inio.
Mning'inio wa ziada.
Na una uwezo wa kuamka ukapiga hata chai yako, kahawa, ndazi, kila kitu unapiga fresh, unaendelea na kazi.
Hata usipige kitu.
Lakini kitu kikubwa zaidi kabisa kwa brand hizi, kikubwa kabisa kabisa, unajua bwana, maofisini tatizo huwa ni harufu.
Okay.
Gundua kwamba jana yule aliweka nini, sasa hizi harufu hamna.
Bwana, nilikopo na David Renyagila, amekuja amekuonesha na amekupa sifa za hizi bidhaa zetu ambazo tuko nazo katika kijiji cha Wasafi. Kuna mwingine hapa amekuja, wewe unaujua mwili wewe, mbavu je? Anaitwa Amani Madebe. Ambaye mzee anakuaje mzee wangu?
Fresh.
Kama kawaida niko fresh.
Uko poa? Ile ile.
Yeah man.
Aha.
Bana, karibu sana. Leo tumetembelewa na kampuni ya East African Spirit Limited. Wana bidhaa zao tofauti tofauti hapa. Kuna Hanson's Choice, kuna Diamond Vodka. Sasa sijui wewe ungependa kuchagua ipi hapa, afu ndo tuanze kuzungumza na wewe.
Eh bana, mimi kwa kuwa niko hapa Wasafi Village.
Tuangalie wale pale wale.
Oh, tupo hapa Wasafi Village, ila kwa kinywaji ambacho kinachofaa kwa shughuli zetu sisi, tunajua wana mazoezi, tukiamka asubuhi no hangover, no nini. Tunahitaji vitu kama hivi.
Okay, sasa hilo ni chaguo la Hanson. Hanson's Choice. Afu amechorwa hapa farasi mmoja, cowboy kama amemshikilia. Yaani hii inamaanisha ukipiga hii unaweza uka control hadi farasi. No hangover.
Zako zote unaua fresh kabisa.
Ukishaona mpaka nimetupa mfuniko unajua maana yake nini? Namaliza. Sio unakunywa kitu unakunja sura, acha wewe, kaa humu Diamond Rock. Tembea kokote, ulizia brand hii imara sana. Buza tunasema pao pao material. Ehe, kuna bimdashi bimkubwa ametinga hapa tayari kama kahawa.
Yaani kama dawa kabisa. Yaani kama unavyoniona niko na kinywaji matata. Ngoja nikuonjee kidogo.
Wewe kinaitwa
Hanson Choice.
wewe, yani chaguo la bwana Hanson. Hebu nipe unavyoinywa unajifeel vipi?
Hatari. Yaani kwanza hichi kinywaji yani kina ladha fulani hivi, umenielewa eh? Kinywaji ambacho unakinywa mpaka mwenyewe una feel so good.
Una feel so what?
Feel so good.
Unamsikia Dida? Alafu kuna hichi ukipiga pia unaweza ukawa unachamba zaidi au ni inakuwaje?
Yaani mimi nahisi kina chamba hatari.
Ukipiga hicho unachamba.
So yani ile sana lakini unachamba kistaarabu.
Unachamba tu kistaarabu.
Yani hichi kinywaji kwanza kitamu, kizuri, kinakupa nguvu, kinakufanya uchangamke, yani kinakufanya yani mtu fulani hivi yani hatari.
Unavaa confidence, kina confidence ndani yake.
Yeah, kinakupa ma confidence kama yote. Ngoja nionje tena kijana.
Hata kama kuna mtoto mkali umemwona unataka uende ukampiga mistari miwili mitatu, unapiga Hanson Choice, unapiga Diamond Vodka, ukimfuata
Haya. Baba, hatari, hatari kabisa, hatari.
atoki kwenye 18. Kwa hiyo labda kwa haraka haraka hawa watu wamekuja kutubless katika kijiji chetu cha Wasafi hapa.
Yeah.
Na wewe umekuwa ni mtumiaji mzuri na furahi sana nimekukuta pia unakitumia, na ningependa tu ni kubless pia. Unatumia Hanson Choice.
Hanson Choice ndo kinywaji ambacho nachotumia.
Eh bwana, mamangu mdogo anatumia Hanson Choice.
Yes.
Kwanza kama ulivyosema, wamekuja kutubless, wamekuja kipindi chetu hiki cha matatizo, lakini wameona waje waungane na sisi, wawe na kututoa stress, na ni watu ambao wako na sisi karibu katika kipindi hiki.
Kutoa stress.
Umenielewa kwanza? Kwanza umenielewa kwanza?
Yeah.
Yaani wakaona Dida asibaki kuwa yani mpweke mpweke.
Nimekuelewa. Asikae hovyo hovyo tu.
Kwa nini akae ovyo?
Yeah.
Wakanipatia kinywaji safi kabisa cha Hanson Choice.
Choice.
Ndio ambacho ninakinywa hapa sasa hivi.
Sasa nikwambie kitu mamangu. Naomba wewe unakunywa Hanson Choice, kamata hii.
Aya, mtu imara utanibeba leo.
Nitakubeba leo.
Utanibeba leo.
Sasa sio tu hiyo, kuna kitu kinaitwa Diamond Rock. Hii Diamond Rock nataka ukaitest leo au kesho kama utaweza.
Leo leo.
Leo leo chukua pia na hii.
Ngoja tu Aya, watanibeba leo.
Kachape the thing. Alafu pia hivyo hivyo. Nafikiri unaweza kawa una mtu, una rafiki, una mjomba, nani unaweza. Sasa hiyo si Diamond Rock, umeona?
Naye ndugu yangu Juma.
Si umeona hii hapa Diamond Rock hii inaitwa vodka. Alafu hii ni nyingine ina tofauti kama unakuwa makini, unaona rangi hizi.
Okay.
Nataka utesti hiyo, hiyo na hii.
Asante Juma Lokole, namfuata.
Unampelekea Juma Lokole?
Ala, si ndo mfuasi wangu ndugu yangu hapa mjini, nitakula na nani?
Anaweza haya mambo? Yule sio mla ice cream yule.
Yule nitakuhadithia baadaye. Cha Hanson Choice bwana, ndo habari ya mjini.
Utanibeba leo. Kitu?
Hanson Choice, Diamond Rock, sijui nini nani, mambo ya vodka.
Unamjua wewe? Ash.
Hatari.
Chapa the thing mama. Leo lazima tutoe namba zetu za siri leo.
Juma, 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 Juma mzima.
Juma be oh hey. Inakuwaje?
Umefika. Safi tu.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Shughuli imehamia hapa.
Wewe leo sijui itakuwaje.
Hanson Choice.
Kila mtu ana vyake.
Tutadumbukizana kwenye maji.
Ngoja nikatest jamani.
Unataka ukatesti?
Naenda kutest.
Juma wewe mtumiaji?
Ndio.
Kweli?
Sana.
Hapa nikwambia uchague na chagua iko wapi?
Hapa bwana, hii hapa Diamond Rock.
Diamond, eti anachukua Diamond Rock. Kwa hiyo ndio unaichapa hiyo hapo.
Unajua leo hii hapa.
Mpige shot kidogo hapo.
Si muda wake bado ndio kula vitu vitamu.
Umetoka kula vitu vitamu hapa sasa hivi.
Leo sasa ukisikia leo kudumbukizana kwenye maji.
Okay. Sasa kama unaenda kuipiga baadaye hii achana nayo. Naomba nikupe hii hapa ambayo hii umechagua hii hapa wewe. Si ndio?
Nataka tu Diamond.
Hii hapa hii Diamond Rock na kubless nayo hii hapa.
Thank you so much.
Unafahamu sifa ya hii?
Sifa hii kwanza ukishakunywa unachangamkwa. Hata ubongo wako kidogo unakaa sawa. Unapata akili ya ziada.
Wewe
Unakuwa hauna mshipa aibu, unakatika kabisa. Unaelewa?
mshipa.
Sasa huu mshipa aibu umekatika na unakatika mara sita.
Aish.
Yangu hata mama mkwe wako unamuona kama rafiki yako vile.
Hata mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba unamuona kama sisimizi anapita.
Aish.
Kwa hiyo raha hii kwanza haiumizi koromeo.
Okay.
Ukunji sura wakati unakunywa vitu vinashuka tu vyenyewe. Taratibu. Utumbo wa kunjani kunjani rafiki utumbo wa kuku.
Alafu umesahau kitu kimoja. Katika lile swala la ngongingo, vipi ukipiga hii?
Sasa huko kwingine hapa na
6 kwa 6. Ngoja 6 kwa 6 vipi?
sasa tuzungumzie kwanza hapa leo.
Tuzungumzie hapa leo.
Tuzungumzie hili swala la leo. Leo kudumbukizana kwenye maji kumo.
Ehe.
Sasa nagonga hii afu naenda kwenye karaoke.
Au vipi?
Yes.
Nakubali.
Usitake kujua sauti yangu itatoka vipi mimi na wewe usinifuatilie kuhusu hilo.
Sawa. Bana wewe hatari.
Mambo ya Diamond Lock. Yes.
Anaitwa Juma Lokole, mchambaji namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Anatokea katika kijiji cha Wasafi, show la mashamsham. Wewe unayajua mashamsham wewe. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Ubavu wa chuma na nondo, chapa the things bro. Pau pau material. Wewe unajua Diamond Rock wewe. Noma hatari, ngoja niishi nayo. Imeisha hiyo.